Madina Online TV Mwanza. Subscribe. Kuonesha upendo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza. Ninayo furaha kubwa kukutana nanyi mchana huu wa leo tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2025 ikiwa imewafiki mwezi 20 Shaabani 1446. Ukweli ni kwamba tunawashukuruni sana nyinyi waandishi wa habari wa mkoa wa Mwanza, mmekuwa mnafanya kazi yenu kwa uweledi, kwa sababu mnafuatilia habari kwenye vyanzo sahihi, na kwa kuwa mnafahamu kwamba mwezi wa Ramadhani waja, kwa hakika wanaopaswa kuelezea mwezi wa Ramadhani ni viongozi wa dini. Lakini dini gani? Dini ya Kiislamu. Lakini sio kila shekhe tu anaweza kueleza. Kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, shekhe wa mkoa ndiyo msemaji wa mkoa kwa Waislamu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutimiza takwa la kikatiba kusema yafuatayo kutokana na ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Katika mkoa wa Mwanza ujio wa mwezi wa Ramadhani unapokelewa kwa heshima kubwa sana. Na mwezi wa Ramadhani kama ujuavyo ni nguzo ya nne ya Uislamu. Katika Uislamu kuna nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, yani kumkiri Mungu na mtume wake. Nguzo ya pili ni kudumisha swala tano, na nguzo ya tatu ni kutoa zaka, hiyo ya mali, ya biashara, ya wanyama, ya mifugo na kadhalika. Lakini nguzo ya nne ni hii saumu, funga inayoitwa Ramadhani, na nguzo ya tano ni kwenda kuhiji Maka. Kwa hiyo kwa mkoa wa Mwanza unapokuja mwezi wa Ramadhani, tumekuwa na tamaduni iliyodumu kwa zaidi ya miaka leo 18 mpaka 20. Hapa Mwanza Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA limekaa kwenye nafasi yake ipi ya ulezi. Kwa hiyo tunazo taasisi za Kiislamu kadhaa ambazo zina mambo mazuri na makubwa zinayafanya ndani ya mkoa wetu, na baraza linaziunga mkono zile taasisi. Mfano, katika ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tunayo taasisi yetu hapa mkoani Mwanza inaitwa JUKUSUTA, yani Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania. Ninayeongea hapa mbele yenu ni mlezi wa taasisi hiyo. Kwa nafasi hiyo ya ulezi na kwa nafasi yangu nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, basi niseme mbele yenu kwamba taasisi hii imeendelea kuwa na jambo la kudumu la muda mrefu. Wameliasisi muda mrefu. Kila unapokuja mwezi wa Ramadhani huandaa shughuli kubwa kabisa za kuukaribisha ule mwezi wa Ramadhani kwa ule utukufu wake na uzito wake, na huwa wanaandaa darasa mbalimbali za kuwafundisha watu matukufu ya Ramadhani, mabora ya Ramadhani, mema yanayopatikana ndani ya Ramadhani, lakini ile saumu yenyewe ya Ramadhani ili uifunge na uipate, ili uifunge na upate thawabu zake, ili uifunge na itimie, ni yepi unaotakiwa kuyafanya. Kwa hiyo taasisi hii ya JUKUSUTA tarehe 21 itakuwa na shughuli maalum hapa mkoani Mwanza, na itakuwa ni siku ya Ijumaa. Tarehe 21 itakuwa siku ya Ijumaa mwezi huu wa pili mwaka 2025 saa 2 asubuhi. Taasisi hii ya JUKUSUTA imeandaa ziara, ziyaratul qubur, kwenda kuwazuru waliotangulia mbele ya haki, wakiwemo mashehe zetu, wazazi wetu na ndugu zetu. Watatembelea makaburi ya hapa Mlango Mmoja, watatembelea makaburi ya Mkuyuni na maeneo mengine, na humo wamezikwa waasisi wa taasisi hiyo kina Sheikh Feruz Karume, kina Mzee Muhammad Abdallah Ngonyoke, kina Bi Salma binti Saidi, kina Bi Sheikha binti Rashid na wengine. Watatembelewa, watazuriwa, watakwenda kuombewa dua. Hiyo itakuwa tarehe 21 asubuhi saa 2 mpaka saa 4. Tarehe 21 hiyo mwezi huu wa pili, maandalizi katika kuupokea mwezi wa Ramadhani, imepangwa dua kubwa itakayofanyika katika msikiti wa Raudha pale Lumumba, katikati ya mji wa Mwanza. Patafanywa dua ya kuwaombea Mungu mashehe waliofanya kazi, maustadhi waliofanya kazi kuitumikia dini hii ya Kiislamu, wa Mwanza na mikoa yote ya kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla na Afrika na dunia. Almuhimu, patafanywa hitima, patafanywa tausia, pataombwa Mungu, kuombewa Mungu hao marehemu waliotangulia mbele ya haki. Lakini kama mnavyojua, Uislamu huu tunauendesha kwa kazi kubwa iliyofanywa na waliotangulia. Kwa hiyo siku hiyo pia wataombewa dua watu waliotoa wakfu, ima nyumba zao au mali zao kwa ajili ya kuendesha Uislamu. Mtaona kuna majumba, kuna nyumba unaambiwa hii nyumba ya taasisi fulani, lakini ile nyumba kuna mtu aliyoitoa akakubali familia yake isirithi, kwamba anaitoa kwa ajili ya Mungu itumikie Uislamu. Wale watu waliotoa wakfu mali zao, tutakuwa na kipengele maalum cha kuwaombea Mungu siku ile, kwa maana ya kutambua thamani ya kile walichokifanya. Lakini sanjari na hilo, nchi yetu inakwenda kwenye uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Iko haja ya kujikurubisha sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ijumaa tarehe 21 pale Lumumba Bakwat, pale Lumumba Raudha, tutakuwa na dua maalum ya kuiombea nchi yetu idumu katika amani, idumu katika utulivu. Na tutaiombea nchi, Mwenyezi Mungu aibarikie, ivuke salama katika kipindi hichi cha uchaguzi na mwaka huu wa uchaguzi, kwamba na kumekuwa na kauli mbiu ya Jikusuta mwaka huu wenyewe wanasema uchaguzi huu 2025, uchaguzi mkuu, kauli mbiu yao inaashiria kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa hiyo tutakuwa na dua hiyo, na katika dua hiyo tutamuombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ambarikie, Mungu amhifadhi yeye, familia yake tutaiombea, lakini tutamuombea wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu. Tutaliombea bunge na tutaiombea mahakama, lakini tutaombea viongozi wetu wa mkoa wa serikali, lakini pia tutamwombea mufti na shekhe mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Kwa katika dua hiyo wanaalikwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ukiangalia hiyo dua, yako mambo yanayohusu Uislamu, lakini yako mambo yanayohusu jamii kwa ujumla wake. Tunaposema tunaiombea Mungu dua nchi yetu idumu kwenye amani, hili linahusu taifa lote. Tunaiombea Mungu nchi ipite salama kwenye uchaguzi, hili linahusu watu wote. Tunaiombea Mungu, tunamwombea rais, rais anawahusu watu wote. Almuhimu, haya ni mambo yanayowafanya Watanzania wote tuwe pamoja. Kwa mwaliko huu, nikiwa mlezi wa Jikusuta lakini shekhe wa mkoa wa Mwanza, na utoa kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu siku ya Ijumaa tarehe 21 jioni saa 10 tutakuwa pale Lumumba kwa ajili ya dua hiyo. Na Mwenyezi Mungu ametujalia, katokea mtu mkarimu, mtu mwema, Mungu amlipe kheri, ametupa ngamia, kwamba ngamia huyo atumike katika dua hiyo kama kafara na kumwomba Mwenyezi Mungu atubarikie na aulinde mji wetu wa Mwanza, mkoa wetu wa Mwanza na nchi yetu ya Tanzania. Kwa watakaohudhuria katika dua hiyo watakuwa wameshiriki dua ambayo kafara yake ni ngamia. Kwa hiyo niwaalike Waislamu na wasiokuwa Waislamu tuhudhurie pale Lumumba saa 10 tarehe 21 siku ya Ijumaa. Lakini sasa kilele cha shughuli hii itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 22. Tarehe 22 tutakuwa na tukio kubwa. Asubuhi kutakuwa na kongamano ambalo litawaleta mashehe mbalimbali, na tumewaalika kada zote, kwa maana tunaalika vijana, tunaalika wazee, tunaalika wanaume, wanawake kwa ujumla wao. Na mada zilizoandaliwa pale siku ya Jumamosi tarehe 22 tutakuwa na mada tatu ndio zitakazorindima kwenye ule mkutano, huku kauli mbiu yetu ikitubeba kwamba uchaguzi wa 2025 kuna maisha baada ya uchaguzi. Sasa kitachozungumzwa pale, kwanza itazungumzwa maamuzi sahihi katika maisha. Kutakuwa na mada maamuzi sahihi katika maisha. Yaani watakaokusanyika pale watakuja kujifunza ni nini, ni mtu wa aina gani, ni maamuzi yepi sahihi katika maisha. Lakini mada ya pili itakuwa ni ubaya wa muhemko wakati wa uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi, lazima tuwaandae watu wetu, tuwaandae waumini wetu, tuwaandae Watanzania wetu. Tutaeleza ubaya wa mihemko wakati wa uchaguzi. Nyote mnafahamu nchi nyingi zimeingia kwenye migogoro, kwenye matatizo vipindi vya chaguzi. Kwa hiyo sisi tunatamani kwamba kuiona Tanzania inaendelea kuwa hivi ilivyo na zaidi ya hivi ilivyo, kwa uzuri wake, kwa amani yake, kwa utulivu wake, kwa umoja na mshikamano wa Tanzania kuliko wakati wote. Tunahitaji uchaguzi huu utuache tukiwa salama, na tutaeleza, tutakuwa na shekhe atakayeelezea ubaya wa mihemko kwa mujibu wa Uislamu, kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Sunna. Lakini tatu, tutakuwa na kipengele, yote mnajua tuna kitu kinaitwa sasa hivi mmomonyoko wa maadili.
Tunapokwenda kwenye mambo kama haya lazima tujikite kwenye eneo hilo. Kwa tutakuwa tuna mada inayosema maisha ya familia salama, kwa sababu mmomonyoko wa maadili unatokana kwenye familia. Yaani hapa kwenye familia kama hapakutengenezwa vizuri, ndivyo tunapokuja na hichi kitu kinachoitwa mmomonyoko wa maadili. Sasa hizi ni mada ambazo zitazungumzwa tarehe 22 asubuhi. Wapi shughuli hiyo itafanyikia? Kwenye msikiti wa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair, eneo gani? Mbugani, jijini Mwanza. Hapo ndipo patazungumzwa na muda utakuwa saa 2 mpaka saa 8 mchana, na kumeandaliwa chakula cha kutosha. Tukimaliza pale tutapata tabaruk, watu watajiandaa sasa saa 10 siku ya tarehe 22 saa 10 tutakwenda pale Lumumba, ndipo tutapoanzia raudha. Tutaanzia kitu kinachoitwa zafa. Zafa ni maandamano, zafa ni matembezi ya furaha, ya salama, ya kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zafa ni matembezi ya kutangaza Uislamu. Zafa ni matembezi ya amani, kuonyesha mshikamano wetu. Nitumie nafasi hii kuwaalika Waislamu wote kwa taasisi zote, kwa madhehebu zote, wake kwa waume. Kuna watu wanaitwa wanamuridi zawia, tunawaomba watoke na liwaya zao na bendera zao kwa ajili ya kulipamba jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kwenye hiyo ametokea mfadhili katupa ngamia ambaye ataongoza zafa hiyo. Kwa hiyo safari hii maandalizi ya kupokea Ramadhani yamekuwa ni maandalizi makubwa katika mkoa wetu wa Mwanza, si jambo la kukosa. Na katika hili la matembezi hayo hatuwaaliki Waislamu tu, tungetamani kuona hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu tunapokuwa pamoja inajenga, inatuma salamu kwa wengine. Hata yule mwenye nia mbaya ya kuleta uvunjifu wa amani ataona haya, ataogopa pale atapoona hata wasiokuwa Waislamu tumejiwika pamoja, tunasherehekea amani yetu, tunasherehekea utulivu wetu, tunasherehekea mshikamano wa Tanzania, tunasherehekea uzalendo wetu, tunasherehekea utu wetu. Kwa haya ni mambo muhimu ambayo yameandaliwa, yatafanyika katika mkoa wetu wa Mwanza, na usiku wa siku hiyo ya tarehe 22, yani siku ya Jumamosi, ndipo patafanyika maulidi makubwa ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika viwanja vya Nyamagana. Na hivi tunavyozungumza wageni wetu hata kutoka mpaka kutoka nje ya nchi baadhi wameshathibitisha. Mfano wageni wa Rwanda wameshathibitisha watahudhuria, tunataraji kuwapokea kati ya leo na kesho. Lakini wageni wa Burundi tuna taarifa kwamba watahudhuria, tuna wageni wa Kenya taarifa watahudhuria, sikwambii wa Uganda. Almuhimu nchi zetu za jirani ni marafiki zetu, sisi tunakwenda kwenye shughuli zao na wao tumewaomba waweze kuhudhuria. Na mikoa yetu hii ambayo kwanza ni mikoa rafiki ya kanda ya Ziwa tumewaalika wote, bila shaka watahudhuria. Lakini mikoa ya magharibi ni marafiki zetu watahudhuria, lakini hata mikoa ya nje ya kanda ya Ziwa na magharibi tumewapa mwaliko na tunawaomba wahudhurie. Hili ni jambo linafanywa na taasisi ambayo iko chini ya mwongozo pia wa BAKWATA inayoitwa JUKUSUTA, na sisi kama walezi, mimi nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, nitumie nafasi hii kutoa mwaliko sasa rasmi, na ratiba ni hiyo niliyoieleza. Kwa ufupi niseme tu kwamba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kujitokeza leo kuja hapa ofisi za BAKWATA mkoa na kutaka tuseme kuna maandalizi gani ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe, kuonesha upendo.